Wanafunzi wa shule ya sekondari Jitegemee JKT wahaswa kutumia fursa walionayo shuleni hapo kwa kusoma kwa bidii na hatimaye kupata ufaulu wa juu zaidi katika masomo ya darasani, lakini pia kutumia ujuzi na stadi mbalimbali wanazopatiwa mara baada ya masomo yao. Hayo yameelezwa na mkurugenzi mwendeshaji wa kiwanda cha nguo cha SUMAJKT Garment Company Limited, Meja Wilfred Msheri, katika sherehe za kuhitimisha mafunzo ya ukakamavu kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na wahamiaji mwaka 2024 yaliyofanyika shule ya sekondari ya Jitegemee iliyopo Mgulani JKT jijini Dar es Salaam.
Tunachowaomba, kwa sababu shule hii ni wengine ni wapya kabisa, ni wageni hapa kwetu, tunatakiwa kujenga moyo wa kujifunza na ari, na uone ya kwamba kufaulu ni jambo lako, sio la mwalimu wala sio la mzazi. Kwa wanafunzi, shika hicho kwamba ujenge huo moyo wa kujifunza na uone ufaulu ni jambo lako wewe, ni sifa yako wewe, ni kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo from day one kuendelea mbele, ukiwa na moyo huo, lazima performance yako itakuwa inaongezeka siku baada ya siku. Pia niwaase pia kuweka jitihada za dhati kabisa kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunasoma kwa bidii na tuone kwamba kufaulu sio bahati, ni jitihada. Kwa hiyo akili yako ikija hapa, hata kama ulitoka huko uliambiwa kwamba wewe huna akili, ukifika Jitegemee sema mimi nina akili na nitafaulu. Pia nashukuru wazazi kwa kutuamini au kwa kuiamini Jitegemee kwa ajili ya kuwapa wanafunzi wenu, watoto wenu elimu na kuwalea, kwa sababu tunajua asilimia kubwa ya muda wa watoto wanakaa mikononi mwa walimu, na walimu ndio wanakuwa wazazi wao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo mzazi mpaka afanye maamuzi ya kumleta mtoto shule fulani, ina maana ameweka imani kwamba mtoto wangu akifika pale atalelewa vizuri zaidi ya pale nitakavyomlelea nyumbani. Kwanza tujipongeze kwa hilo wazazi, kwa kutupa imani hiyo.
Tumia ndugu marafiki ujumbe huu ili waweze kufuatilia matangazo haya moja.
Meja Msheri amesema mafunzo wanayopewa yaonyeshe matokeo chanya na utofauti katika shule ya Jitegemee.
Tuangalie kuanzia sasa katika umri wako, wewe unataka kuwa mtu wa namna gani? Usisome, usikae shuleni tu kama mzazi amekutuma kama wajibu wa kuja shuleni. Kuanzia sasa ukiwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza, ukiwa cha tatu, cha pili, cha nne, cha tano, cha sita, ujue kwamba wewe ni mtu wa namna gani baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, baada ya miaka 5, 10, 20, wewe ni nani?
Akimkaribisha mgeni rasmi katika sherehe hizo, kaimu makamu mkuu wa shule Meja Jacqueline Mponzi amesema Jitegemee Sekondari imeendelea kuwa kinara katika kutoa ujuzi na fani mbalimbali.
Sisi tunafundisha ujasiriamali. Mfano, sisi watoto wetu wana uwezo wa kutengeneza sabuni, wana uwezo wa kutengeneza vitu mbalimbali. Shule yetu ya Jitegemee inamwandaa mtoto kujitegemea, sio kwamba amemaliza tu kutoka Jitegemee sekondari akifika nyumbani awe mzigo, akifika mtaani awe mzigo. Hapana, mtoto wetu ataweza kulima matuta, ataweza kupanda mboga, ataweza kutengeneza sabuni, ataweza kufanya biashara, kwa sababu tuna walimu mahiri wanaofundisha ujasiriamali, wanaofundisha hivyo vitu vya kutengeneza sabuni pamoja na bustani. Lakini vile vile kuna somo la muziki ambalo kwa sasa tumelisajili, watoto wetu wanasoma. Kwa hiyo kuanzia hawa waliopo mwaka huu wanaanza kusoma somo la muziki na watafanya mtihani kidato cha pili mpaka kidato cha nne. Shule yetu ina upekee wa namna hiyo. Hatulei tu watoto kwamba mtoto atatoka amesoma tu amepata division 1, division 2, hapana. Mtoto ajitegemee sekondari, akitoka ataweza kufanya na kuishi maisha yoyote.
Hata hivyo, wazazi wa wanafunzi hao wamesema shule ya sekondari Jitegemee imeendelea kuwa tunu ya elimu na maadili bora kwa wanafunzi.
Siku ya leo imekuwa ni maalum sana kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza na shule pia kwa ujumla, kwani ni siku ambayo tulikuwa tunahitimisha mafunzo ya ukakamavu kwa wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza na kwa wale wahamiaji. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa wanafunzi, lakini pia na kwa walimu. Kwa wanafunzi yanawajengea utimamu, utayari wa kujifunza, utayari wa kupokea maelekezo, wepesi wa kujibu maswali na vitu vingi sana. Lakini pia kwa walimu tunayatumia kujua utayari wa wanafunzi wetu katika kujifunza. Ni mafunzo ambayo tumeyaendesha kwa wanafunzi wote wa kidato cha kwanza na kidato cha tano kwa wale, lakini pia na kwa wale wahamiaji wote. Huwa tunapenda sana mafunzo haya wayapate ili kuwafanya wanafunzi sahihi wajitegemea.
Kwanza kabisa nipende kuwapongeza au kupongeza uongozi wote wa shule ya Jitegemee, kwani leo ni wanaadhimisha mahafali yao, walikuwa wanapiga kwata hapa shuleni, lakini hiyo ni katika kuwasaidia pia watoto kuwa wakakamavu, lakini pia kuweza kujifunza. Yaani mtoto atapata masomo darasani, lakini atapata pia ujuzi ambao utamsaidia yeye hapo baadaye. Kwa mimi kama mzazi nawapongeza sana na nafurahi sana kuweza kushuhudia tukio hili siku ya leo ya kuweza kuwapongeza watoto wetu. Jitegemee kama Jitegemee ni shule ambayo inatoa kitu cha ziada kwa mtoto. Kwa mimi kama mzazi nakaribisha sana wazazi wengine waweze kuja kuwaleta watoto wao, kama tulivyosikia hapa, nafasi zipo za watoto kuweza kujiunga na kidato cha kwanza na cha pili pia, lakini nitoe wito pia kwa wazazi zaidi, yani walete watoto katika shule hii.
Kwa jina naitwa Mohamed Mtile na nimekuja hapa kama mzazi wa mwanafunzi Rehema Mtile. Kikubwa taaluma iliyoko hapa Jitegemee, na ndio iliyonifanya nivutike kumleta mtoto wangu, kwa sababu wako vizuri, watoto wanaandaliwa vizuri kimaadili, hata kiuadilifu mtaani.
Kwa majina naitwa Claire Donald Masawe, nipo kidato cha kwanza. Naambia hii ni shule nzuri sana, na kama bado anatafuta shule za kujiunga waje hii. Walimu wanafundisha vizuri na ni shule ya kijeshi, kwa hiyo inafundisha ukakamavu na kuwa mjasiriamali mzuri hata baadaye.
Kwa majina naitwa Ashrafu Mgeni Saidi na wanafunzi wa form 1 A2. Wazazi watarajie kuwa niwe na ukakamavu na pia nifaulu katika masomo haya mwaka huu.
Naitwa Emmanuel Vocatus John, natoka kidato cha kwanza, nimepata division 2 ya 34 na nipo shule, nimetokea shule ya St. Augustine English Medium Primary School. Nitafanya vizuri kwa kiasi kwamba nitaweza kufaulu vizuri.
Mtazamaji, hadi kufikia hapa ndo tunafika tamati ya mafunzo ya ukakamavu kidato cha kwanza na uhamiaji zilizofanyika hapa viwanja vya shule ya sekondari ya Jitegemee hapa Mgulani JKT. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Naitwa Sajini Pomi sana niliyekuletea kipindi hiki. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao ya kijamii. Asante, hadi wakati mwingine.